Nianze tu kwa kusema kwamba kimya kingi kina mshindo, na ukiona kobe kainama basi ujue anatunga sheria. Na hili limetokea kwa shindano la Miss Utalii Tanzania, shindano ambalo kwa mara ya kwanza lilifanyika nchini mwaka 2004 na hadi mwaka 2013 lilipokuja kusitishwa kwa muda ili kutoa fursa kwa shindano kujipanga na kujiweka sawa zaidi au kujiimarisha zaidi. Lakini tunasema shindano hili ni shindano lenye mafanikio kuliko shindano jingine lolote Afrika Mashariki na Kati. Ni shindano lenye mafanikio kwa sababu ndo shindano la kwanza kabla na baada ya uhuru wa Tanzania kutwaa taji la dunia. Watu wengi hawajui kwamba mrembo wa kwanza wa Kitanzania kutwaa taji la dunia kwa hapa Tanzania alikuwa ni Miss Utalii Tanzania mwaka 2004, ambaye alitwaa taji la dunia la Miss Tourism World Africa mwaka 2005. Na ile ilikuwa mwezi Februari 2005 katika shindano ambalo lilifanyika pale Sheraton Hotel Zimbabwe. Then wale wengine huwa naonaga wenzetu wa media mnasema mrembo wa kwanza Tanzania kutwaa. Yule sio mrembo wa kwanza, yule alitwaa baada ya mrembo wa Tanzania kuwa ameshatwaa. Sitaki kumtaja jina lakini mnanielewa ninaposema hivyo. Lakini shindano hili ni lenye mafanikio kwa sababu tangu limeanzishwa tumefanya fainali 5 za taifa na tumeshiriki mashindano mara 6 ya kimataifa. Katika mashindano yote tulioshiriki hatujawahi kwenda tukarudi bila taji, kitu ambacho ni historia. Tukiorodhesha warembo wa dunia tunao wengi. Tuna Kili Janga alichukua 2007, tuna Rita Cyprian pale Uturuki alichukua 2008. Kwa hiyo ni shindano ambalo lina mafanikio mengi. Hatimaye mwaka huu baada ya kuleta maandiko yetu, tulishukuru Baraza la Sanaa la Taifa waliyapitia kitaalam na wakaridhika nayo na hatimaye kuweza kuyapitisha, ambako sasa shindano hili limekuwa linaendeshwa kitaasisi. Naona leo hatusemi tena Chipungahelo, we have the board, kwamba it is not, sio mtu, ni taasisi. Binafsi nimefarijika, nasema if you have a gun there, kill me right now, but the Miss Tourism gonna be there. Umenielewa eh? Kwamba acha niue tu, niue, but Miss Tourism itaendelea kuwepo kwa sababu Miss Tourism it is now an institution. We say Miss Tourism at an institutional level. Kwa hiyo ni moja ya mageuzi ambayo tumeyafanya. Maana yake tutakuwa na bodi ya taifa, tutakuwa na bodi za kanda. Lakini kwenye mfumo ule wa mashindano tumefanya mabadiliko kwa lengo la kupunguza kwanza gharama, lakini kurahisisha usimamizi. Kwa hiyo tumeondoa yale mashindano yanaitwa vitongoji, wilaya, mikoa. Mashindano yetu yatakuwa yanaanzia katika ngazi za kanda. Tunaamini kwa huu mfumo itakuwa rahisi zaidi kwa bodi kuweza kusupervise ili kuondoa matatizo mengine yaliyokuwa yanajitokeza. Wakala yuko na Njilinji, waandaaji mko Dar es Salaam, anafanya anachofanya hamkijui. Kwa hiyo tumeboresha katika hilo, lakini hawa washiriki wa kanda watapatikana kwa njia ya udahili. Kizungu anaita audition. Haya, atakwenda kwenye mikoa, atafanya audition, watapatikana washindi watano. Kwa washindi watano wa kila mkoa wataingia katika fainali za kanda, washindi watano wa kanda wataingia katika fainali za taifa. Mageuzi mengine ambayo tumeyafanya kwenye utafiti tuliofanya, tulijiridhisha na kuridhika kwamba nchi au shindano linapopeleka mrembo au mshindi wake kushiriki mashindano ya kimataifa kwenye nchi nyingine, hakuna faida yoyote ambayo nchi au shindano husika linapata. Hakuna kwa sababu gani? Miss Utalii Tanzania akienda kushiriki shindano la Miss Utalii labda Marekani, watakaonufaika ni Marekani. Watamtumia mrembo wa Miss Utalii Tanzania kama billboard ya kutangaza au to showcase to rest of the world what they have. Kwa hiyo Sisi tumepeleka kwenye general nini, tunasema mrembo wetu atakwenda kutangaza utalii kimataifa. But is it true? If you come and ask me how, Miss nani sijui alikwenda kushiriki Uingereza, tunasema alikwenda kutangaza utalii wa Tanzania how? Kwa hiyo sisi tumekuja na jibu ambalo sasa litaondoa hii dhana ya warembo wetu au Tanzania au warembo wa Tanzania kutumika kama billboard ya kutangaza nchi nyingine. Tumeamua kulifanya shindano la Miss Utalii Tanzania kuwa shindano la kimataifa la Miss Utalii Tanzania, yani Miss Tourism Tanzania International Pageant. International Pageant ambayo itakuwa na washiriki wa Kitanzania, lakini kutakuwa na washiriki kutoka nchi mbalimbali duniani ambao kila mwaka watakutana Tanzania kuwania taji la Miss Tourism Tanzania International, na wale washindi wa kanda watawania taji la Miss Tourism Tanzania. Tunategemea na mwaka huu tunategemea kuwa na nchi kama 100. So far tunapoongea tuna uhakika na nchi 170, sorry, nchi 78 ambazo zimeshathibitisha kuja kushiriki shindano hilo. Tunaamini kwa shindano hili kufanyika hapa kila mwaka litaleta vyombo mbalimbali vya kimataifa na vya ndani, lakini vitaleta washiriki kutoka nchi kutoka katika mabara yote Ulaya, Asia na kwingineko. Wataflock Tanzania, watakuwa kwenye vivutio vyetu vya watalii. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa nchi kutangaza vivutio vyake vya utalii, mianya ya uwekezaji, lakini ni fursa pia kwa wafanyabiashara kuweza kujitangaza kimataifa. Kwa kifupi, haya ni mabadiliko ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo hili shindano la Miss Utalii Tanzania sasa ni shindano la kimataifa la Miss Utalii Tanzania, yani Miss Tourism Tanzania International Pageant, ambalo litafanyika kila mwaka na kushirikisha zaidi ya nchi 100 kutoka pande mbalimbali za dunia. Uzuri mwingine ni kwamba fainali za taifa za shindano hili zitaruka live worldwide na zitakuwa zinaonekana mbashara moja kwa moja kwenye zaidi ya nchi 120 kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. The same fainali zetu za kanda nazo zitakuwa zinaruka live, tofauti na mwanzo inafanyika afu unasikia tu hivi imefanyika ile ya wapi. It's not like that. Kwa hiyo mashindano yetu fainali za ngazi zote zitakwenda live kitaifa na kimataifa, kitu ambacho kitasaidia zaidi kutangaza.